Hii ni KTV TZ Online na mimi ni Maryam Busara. Na leo basi ninakuletea exclusive interview na mtu aliyebuni na kuchora nembo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mzee Khamis Faki. Nembo hii ni nembo maarufu sana visiwani huku, kwani inatumika katika ofisi za serikali karibia zote, lakini watu wengi hawamfahamu mtu aliyebuni na kuichora nembo hiyo.
Mimi jina langu Khamis Faki Mohamed, nimezaliwa miaka karibu 62 iliyopita tena. Mimi nimezaliwa mwaka 1957. Kwa kweli kielimu mimi nilikuwa na elimu yangu tu ya sekondari. Hatukubahatika sisi kuingia katika vyuo vikubwa, labda chuo nilichokuwa wakati huo nimesoma tena pengine kwa somo moja tu. Baadaye baada ya kumaliza masomo yangu form 3 liver, kwa hivyo nikawa niko kazini tayari. Kwa hivyo kazini mnatakiwa mjiendeleze, kwa hivyo ufanye mitihani ya form 4, form 5, form 6, whatever utavyoweza wewe. Kwa hivyo tukapata nafasi pia kuingia katika kama chuo cha wakati huo ilikuwa inatambulika jina la Taasisi ya Kiswahili na Lugha za Kigeni. Mambo mengine tena uchoraji kama hivyo, uchoraji kwa sababu ukisha kuingia kazini unajua umeingia kwa ajili ya nini, umeingia kwa ajili ya kazi. Kwa hivyo kubwa zaidi unakuwa unashughulikia mambo ya kazi tu. Na kazi kwa maana ya kwamba umeajiriwa kufanya nini. Na wakati huo sisi tulikuwa hatuna matatizo makubwa. Wewe serikali ilikuwa tokea hapo inatafuta wafanyakazi. Kwa hivyo wafanyakazi tulikuwa ni sisi wananchi, hatukuwa na matatizo makubwa na sisi. Ukisha kutoka skuli mawili utakwenda katika, wakati huo hakukuwa na JKU, kulikuwa na kambi za vijana. Unakwenda kambi za vijana, au kama una mtu wako pengine anakufahamu, anakwenda tu katika wizara kumwombea mtoto wake au kumwombea mtu wake, au unapeleka maombi. Haya maombi ya karatasi tu, unaandika barua, mimi naomba kuwa mmoja kati ya wafanyakazi wa wizara fulani au idara fulani. Basi wale hawashughuliki kukuuliza wewe una taaluma gani, utakwenda kujua huko ulikokuwa umeajiriwa. Kwa hivyo hiyo ndo hali ambayo mimi ilinikuta, na tunashukuru kwamba ingelikuwa wakati ule ndo sasa hivi, basi sisi wengine pengine tungekuwa hatufanyi kazi. Lakini pamoja na hivyo mimi niliajiriwa kama mchoraji na wale ni katika ofisi idara ya televisheni, wakati huo ilikuwa inaitwa TVZ, Television Zanzibar. Sasa pale kwa sababu kulikuwa kuna kitengo ambacho kinaitwa graphics. Sasa sehemu ya graphics inashughulika na mambo ya uchoraji. Sasa sisi tulikuwa tunachora, lakini katika hali ya uchoraji wa mikono. Picha yoyote ambayo inatakiwa na producer ambaye tayari ana kipindi chake, anataka kuzionyesha picha zile. Kwa hivyo sisi analeta utaratibu wake ule, basi tunamchorea, alafu ikiwa za maandishi vile vile, kwa sababu tunakuwa kama ni sign writers, alafu tunakuwa ni watu wa fine art. Kwa hivyo tunajua tukuchoree picha namna gani na wewe mwenyewe unavyotaka iwe. Kwa hivyo niliendelea na kazi hiyo, ingawa baadaye kulikuwa na wazungu pale ambao walikuwa wamependezewa na sisi, wanakuja katika kila baada ya muda fulani wanabadilika badilika. Sasa kuna mzungu mmoja bahati nzuri alitaka sisi tuendelee, wale ambao wanajisikia kwamba wanaweza kufanya kazi ya utangazaji. Anasema utangazaji haulazimiki kwamba lazima uajiriwe pale mtangazaji. Mtu wa section yoyote anaweza kwenda kusoma habari kama ana uwezo au mambo ya uandishi wa habari. Kwa hivyo tulikuwa tunajifunza zaidi pale pale kutoka pale Karume House kwenyewe. Sasa wengine, mimi mara ya mwanzo nilisikikana kwamba kulikuwa na mechi ya mpira ambazo zilikuwa zinachezwa wakati huo uwanja wa Amani. Basi tukaangalia hali halisi, mimi nikajiona mbona mimi naweza kutangaza mpira, hebu nijaribu siku moja nione. Nikajaribu na nikaweza kweli. Wenyewe bahati nzuri wakafurahi kwamba sasa hivi mtangazaji wa mpira kumbe tunaye. Sisi tunaona watu kumbe wana vipaji chungu nzima, na unajua sisi wachoraji tunakuwa tuna vipaji vingi.
Mimi unaona cherehani hapa nyumbani ipo kwa sababu mimi nilikuwa nashona nguo, mimi mchoraji, mimi hivi unavyoniona mimi ni photographer pia. Kwa hivyo kazi nyingi za mikono tunakuwa tunaweza kuzifanya. Ndio maana ukakuta wengine artist lakini waimbaji, wapigaji wa vinanda. Sasa sisi huko kwingine hatukuelekea, lakini huku tulikoelekea ndo hali ndo mpaka leo tumefikia hivyo.
Mzee Faki aelezea namna ilivyokuwa hadi mchoro wake ndo katumika katika nembo ya serikali ya Zanzibar.
Kwa kweli unajua nchi ilikuwa ina mambo mengi bado inahitaji kuyafanya na hayajafanywa tokea wakati wa mapinduzi ya mwaka 64 yale. Na huko nyuma nembo zilikuweko za wafalme. Mimi nimeona nembo moja ambayo inatumika Afrika Mashariki kule Kenya, ina simba wawili. Hii nembo mimi na wasiwasi sana kwamba ilikuwa asili yake Zanzibar, kwa sababu nimekwenda kutembelea katika sehemu ya maonyesho Beti la Aman, nimekuta imechorwa ile iko katika jiwe, na nikaambiwa hii toka asili za ukoloni ipo. Sasa walichokifanya Kenya, labda wameichukua ile maeneo ya katikati, wametia vitu vyao, bendera, sijui mikuki ile na nini, lakini wale simba wapo na ule mpango vile ulivyokuwa imedesigniwa ndio vile vile. Basi sasa serikali ilikuwa imetaka kwamba na sisi tuwe na nembo yetu, kwa sababu wimbo wa taifa upo wakati ule mwaka miaka ya 80 ile. Nembo ile nimechora mwaka 84 na mwaka 85 ndio ikapitishwa, kwa sababu tulishiriki wachoraji takriban wengi kidogo. Unguja tulishiriki, sijui kama walikuwa wameshiriki idadi hiyo, kwa sababu unaweza kupeleka nembo zako 3, 2, lakini michoro ilikuwa ni mashindano kabisa, kwa sababu si mashindano ya kutangazwa kwa mashindano, lakini wametaka kwamba serikali wale wenye uwezo wa kushiriki kuchora wachore, ili tupate kulinganisha mchoro upi utatufaa kuwa ndo alama na nembo ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hivyo hapa Unguja kulikuwa na michoro kama 19 na Pemba kulikuwa na michoro kama 13 ambayo imeshiriki katika shughuli hiyo ya kutafuta nembo ya serikali. Kwa hivyo ikawa kuna wimbo wa taifa tayari upo, lakini serikali ya Mapinduzi Zanzibar haina alama yake, haina nembo manake. Hapa Zanzibar sisi tulikuwa tumefanya na wengi walishiriki, hata mwanawe Mwalimu Idi Abdalla Farahani alishiriki. Sasa kwa bahati ikawa ndo michoro imekamilika, nani kachagua siwezi kujua mimi, lakini wenyewe wamekaa wakaona hapana, hii ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar hii aliyoiandika huyu, jina lilikuwa halijulikani, huyu aliochora hii ndo tunaitaka hii. Kwa hivyo kwa bahati mimi katika uchoraji wangu ulikuwa mchoro nambari 7. Huko nyuma nishachora chora kidogo, kulikuwa na viwanda vidogo vidogo, kulikuwa na Afrika Mashariki na ya Kati hapa wenyewe walikuwa wanaita Ecrotanal. Hiyo ilikuwa inashughulika na mambo ya utamaduni, lugha na kila kitu, lakini Afrika Mashariki, na hiyo ilichukua nchi nyingi sana. Fikiri we Mauritius, Komoro, Madagascar zote zilikuwa zimo katika ushirika huo. Na pale Gymkhana pale ndo kulikuwa na makao makuu yake kwa nchi zote za Afrika Mashariki. Pia pale nilifaulu mimi bendera, ambayo bendera hiyo wakati huo nakwambia zawadi yake ilikuwa dola 400. Wakati huo dola 400 ilikuwa sasa na shilingi 35,000 tu, sijui kama hivyo za Tanzania. Sasa hiyo ndo mwanzo wangu wa kushiriki na nembo hii ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikatoka kwa upande wangu mimi. Kwa hivyo hiyo ndo nikwambie kwamba mwanzo wa kujulikana kwamba kuna jamaa mmoja kule wa television bwana ndo alochora ile nembo. Kwa hivyo hii nembo bwana ilikuwa kiasi inaonekana nzuri. Sasa ilikuwa ni black and white. Hii habari ya rangi tena hii kwa nembo hii kwa sababu serikali ilikuwa ina mambo yake mengi ya kufanya. Kwa hivyo kuna watu ambao walikuwa pale Wizara ya Fedha, wengine wameshakuwa marehemu, nafikiri marehemu huyu Idi, sio na marehemu anaitwa Zuberi Pazi. Sasa Zuberi Pazi na Huyu Bwana Zuberi Ali Maulid ambaye sasa hivi spika wa Baraza la Wawakilishi, nakumbuka kama walikuwa kwa pamoja wakati ule katika kutaka jambo hili pamoja na Mzee Masururu, nakumbuka hivyo akisema serikali inataka hii nembo ifanye ya rangi. Kwa hivyo mimi juhudi zangu nikafanya kwamba pamoja na kwamba vishachorwa, lakini kuitia rangi tu sio tatizo. Tutaitia rangi pamoja na kwamba ile black and white haitopotea. Kwa hivyo hivyo ndo nilivyofanya.
Kwenye hii nembo mliambiwa kitu fulani kiwepo ama ni wewe tu uliamua kuja na mnazi, visiwa, panga, shoka?
Suala zuri sana. Najua uchoraji wa nembo kila mmoja na fikra zake. Hizi nembo kwanza mimi nikwambie nyingi za serikali sasa hivi imezifanya, na wengine wanaponipa kazi hii wananiambia bwana, sisi hatujui chochote hivi sasa hivi, hata hatujui tufanye kitu gani. Mimi haja yangu jina tu, kisha kulipata jina basi najua nifanye nini, naweza kufanya 2, 3, 1. Sasa mfano kama hii ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar au ya Baraza la Wawakilishi, hizi niliwasilisha moja moja tu mimi. Michoro sikuwasilisha mingi kwa sababu kulikuwa na wengi ambao nilikuwa najua kwamba wameshirikishwa. Sasa zilikuwa black and white, halafu kilichotakiwa kwamba kwanza neno SMZ liwemo, neno Serikali ya Mapinduzi Zanzibar iwemo, visiwa viwili vilivyobeba wananchi wa Zanzibar viwemo, bahari inayotumiwa na wakulima na sijui niseme na wafanyakazi au na wavuvi iwemo. Kuna miti ambayo sisi tunaichukulia kama ni miti ya biashara, kuna karafuu, kuna nanasi. Hii minazi na mikarafuu lazima iwepo. Panga na shoka, kwa sababu nchi ilipinduliwa, na hivyo vifaa pia vinatumika katika masuala ya ukulima, si kuua, kwa sababu ya ukulima na mambo ya kuendeleza maisha. Kwa hivyo hivi viwemo shoka na panga. Kwa hivyo sasa composition ni juu yako wewe mchoraji. Wengi wamechora, kila mmoja akachora alivyoona yeye, lakini inaonekana design iliyokuwa imeonekana kwamba iko simple na iko vizuri, inaonekana ilikuwa ni hii. Sasa kwa hivyo tukafanya kwa maana ya kwamba maagizo yaliyotakiwa hivi vitu viwemo.
Na si nembo hiyo tu ya SMZ aliyochora, kwani nembo nyingi kazibuni na kuzichora yeye, zikiwemo nembo ya ZSSF, Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Tume ya Utangazaji Zanzibar, Chuo cha Waandishi wa Habari na taasisi nyingine nyingi. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa japokuwa kazi yake inatumika serikalini kila siku, lakini bado hajanufaika na kazi zake kama ilivyo kwa wabunifu wa nchi nyingine, na hicho ndo kinachomuumiza.
Sisi hatukulipwa, na hilo ndio jambo ambalo hivi unavyoniona mimi, hii serikali iliyokuwepo awamu ya 8, basi natamani kwamba nionane na viongozi, kwa sababu unajua unaweza ukapewa kitu na baadaye ukaja ukaambiwa, kwa sasa hivi bwana, tunaona tumechukua muda mrefu, tunakupa hichi. Sasa ilitokezea mwaka 2000 awamu, angalia wakati huo awamu iliyotengeneza nembo hii ilikuwa wakati wa Mheshimiwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Wakati huo waziri kiongozi alikuwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Wao ndio walikuwa viongozi. Sisemi kwamba wao ndio walisema nembo, lakini kwa sababu kuwa kuna baraza la wawakilishi na hivyo vitu vitakuwa katika serikali, ndivyo vimeamriwa kwamba lazima tuwe na kitu hicho. Sasa awamu hiyo imepita, hiyo imepita ya marehemu Bwana Idris Abdul Wakili, imepita ya Dr. Salmini, imepita ya Dr. Amani, imekuja ya Dr. Shein. Sasa Dr. Shein akasema haiwezekani, mbona nimepata taarifa, kwa sababu kilichofanyika, hizi ni siri za watu, lakini mimi nazizungumza sio kwa sababu ya siri, kwamba kwa sababu ushahidi uliokuwepo kwamba mimi sikupewa chochote na hakuna alokuwa ambaye alikuwa anajua kwamba kuna kweli kuna kitu kime ushahidi wa hakukuwa na hivyo. Lakini sasa wakati ule ikabidi kuna bwana mmoja anaitwa sasa hivi naye marehemu Abubakar Khamis Bakari, ambaye alikuwa ni waziri wa sheria, na wakati huo ulipofanyika kazi hii yeye alikuwa mwanasheria mkuu. Kwa hivyo alikuwa anajua mambo mengi, ingawa baada ya muda, kwa sababu kulikuwa kuna kuweko serikalini na kutokuweko serikalini, sababu yashawahi kuwa katibu wa baraza la wawakilishi pale. Wao wakaamua kwamba hapana, hii itabidi tumwandikie rais barua Kwa sababu huyu mimi nina ushahidi kwamba hakupewa. Bahati nzuri katibu mkuu kiongozi Abdul Hamid Yahya Mzee ndio alimwambia muandikie rais barua, itakuwa haiwezekani hivi, sababu hii atakapojua rais atafahamu nini mwenyewe cha kufanya. Na kweli kulikuwa hakuna watu wanatafuta wapi imeandikwa alipwe. Sasa lakini hata kama haikuandikwa ndio ina maana nisilipwe. Sasa Dr. Shein akasema kwamba sanaa imetumika hapa na bahati nzuri mwenyewe yupo hai, kwa hivyo lazima apewe chochote. Sasa ikupewa chochote kwa maana ya kwamba nilipwe, lakini hicho kilichotakiwa kulipwa hakikulipwa hicho, kusema kweli, kwa sababu wale jamaa wa COSOZA, yuko Bimtumwa yule alijitahidi sana kupigania kwamba Hamisi alipwe, na kama kulipwa serikali ipo na yeye yupo, hakuna sanaa ambayo itakuwa inafanyika bure, na serikali inatumia kila pahala, usiku, mchana, jioni, alfajiri, asubuhi, alafu hichi kitu kinatumika ndani ya serikali katika mambo yote, na mwanzo kweli ilikuwa inatumika kila pahala, ilikuwa inatumika zaidi ya sasa hivi, sababu sasa hivi takriban mawizara mengi au taasisi nyingi zimeamua kufanya nembo zao, na hata hivi karibuni nimefanya nembo. Kuna muhimili mmoja ulikuwa hauna nembo, nimefanyia vile vile, ni mahakama hiyo. Lakini sasa utakuta kwamba aliamua kufanya hilo ili mimi angalau nijisikie na mimi. Kwa hivyo badilia ile nusu, mfano 100, kama nimepewa 30, maana sasa na kwamba nimepewa robo. Lakini ukinipa angalau 50 nitaona afadhali. Lakini hata hilo halikufanyika. Mimi sikulaumu kwa sababu najua kwamba serikali kama ipo na mimi nitakuwa niko hai, sina uhakika kuhusu habari ya wanangu, lakini mimi mwenyewe mdomo nao nitasema. Kwa hivyo hilo ndio nilikuwa nalikimbilia. Sijafikia malengo hayo, lakini katibu mkuu kiongozi ananiambia hii hata ukilipwa milioni 500 bado hujalipwa. Sasa milioni 500 anasema utaona wewe kwamba labda pengine umepata, lakini hichi kitu kinatumika ndani ya serikali. Na leo wewe kama hivyo ulivyo, lakini mimi nakushauri tu hichi kitu bora hichi kidogo ulichopewa wewe chukua kwanza, huwezi kujua uko mbele. Kwa hivyo mimi nikafanya, unajua watu wazima na wao wanapokuwa wanakupa rai zitumie.
Mzee Faki si mchoraji tu, kwani ana vipaji vingi sana. Kabla kustaafu alikuwa ni mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji Zanzibar, na kwa kipindi cha nyuma kabla kuwa shirika ilikuwa ni television ya taifa Zanzibar, yaani TVZ. Na Mzee Hamisi alikuwa mtangazaji wa mpira na hakusita kutupa kionjo ya namna alivyokuwa anatangaza enzi zake.
Peleka majaro safi kabisa huku, unamkuta Kasim Mwajeki. Kasim Mwajeki anaangalia afanye nini, anapiga chenga moja pale, anakuja huyu anachafua mission ile upande wa kushoto, anapeleka mpira pande wa katikati ya kiwanja. Naam, tayari mpira umeanza tena, unakuja huku, anaondoka Omar King anapiga mpira mbele kabisa kabisa huku, unakuja huku kwake, anazuia Kidishi, anaingia katikati pale, Kidishi anaingia, anakwenda zake mbio mbio, anakwenda mbio, wala gol!
Pia tumezungumza na mtoto Hamisi aitwa Yamani, aelezea namna anavyojitahidi kufuata nyayo za mzee wake.
Nafanya kazi zangu na mimi nikanachukua kama nina wanafunzi vile, nina vibarua kiufupi. Nikienda nikipewa kazi tufanye, nachukua na wenzangu, naona wapa chochote, lakini bila kumwambia mzee kwamba bwana mimi nimepokea kazi fulani. Lakini na yeye alikuwa na support kwamba anajua kwamba huyu mwanangu anatafuta. Unaona, katika njia ya kutafuta kuna njia nyingi. Unaona, siwezi kama labda kazi imenishinda, naona hapa hii kazi ngumu. Unaona, naweza pengine nimshirikishe mzee. Lakini mara nyingi kwa kile alichonipa yeye, alichonipatia yeye kile kipaji, kuniongezea ujuzi, basi ilikuwa ni kwangu ni kama mtaji.
Unachora kile ina picha ama unakuwa
Nachora kila aina picha. Na hivi tena nimekata kipindi hichi kwa kuona baada ya kwamba mimi nashughulika na kazi nyingine, lakini Ikiwa kuna picha sasa uhalisia nachora. Unaona? Kwa sababu wanangu mimi mwenyewe wakishindwa, unaona, wakishindwa kuchora, pengine wamepewa kazi za skuli, wameshindwa kuchora, wananifuata mimi na mimi nawafanyia kazi vizuri tu na wenyewe wanaridhika.
Mzee Hamisi hakusita kuwasilisha maombi yake kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwanza mimi waendelee kunionea huruma, wasifikiri kwamba kile nilichokuwa labda pengine nimepewa na Dr. Shein ndio kilikuwa. Mimi mwenyewe Dr. Shein nilimwambia kwamba najua ulichonipa una hakika kwamba hakitoshi. Siku hiyo tumekutana, tuliitwa waandishi wa habari pamoja na watangazaji. Kwa hivyo nikapata nafasi at least kwanza kumshukuru kwa sababu awamu zimepita na hawakushughulika na hilo. Sisemi kwamba hawakushughulika, walikuwa hawana habari au hawajui, lakini pengine muda ulikuwa hauwaruhusu kufanya hayo. Lakini yeye akaja akaona hapana bwana, hili jambo hatuwezi, lazima tuhakikishe kwamba huyu kwanza, sisi serikali, inakuwaje serikali inatumia hii sanaa bure tu free hivi hivi? Unaona, sasa hiyo at least maki akafanya kitu na mimi nikaona kwamba pengine iko siku moja hapo ambao utakuja kushughulika zaidi. Sasa kama nilipewa robo, basi pengine naweza nikakamilishiwa au nikaambiwa pengine sasa. Alafu unaona wakati mwingine vitu kama hivi vinafungiwa mikataba ambayo mikataba inakuwa si rafiki kabisa na wewe. Hii kwa sababu mimi siwezi kuichezea. Kwa mujibu wa mkataba siwezi kuizungumza wala kufanya jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu mkataba umeninyang'anya mimi hatimiliki. Sasa kama umenyang'anywa hatimiliki na kitu umekifanya wewe, unajisikia vipi? Unajisikia sasa ina maana mimi sina uhusiano tena na ile. Pengine wangenisikiliza mimi, pengine mimi kila mwaka kuna watu wamechora kwa taarifa nilionayo, aliochora nembo ya United Nations ile ambayo ina majani ile, mpaka leo kila mwaka anaingiziwa pesa katika akaunti yake. Kwa sababu nini? Umoja wa Mataifa wenyewe ndio Umoja wa Mataifa. Lakini hiyo taarifa hiyo mimi ninayo. Sisemi nyingine zipi, karatasi nyingi za Zanzibar unazikuta zina nembo hii SMZ. Lakini mimi nini nachopata ambacho kinanisaidia angalau nione kwamba oh, hapa bwana nimefanya kitu tena mpaka leo mimi ninathaminiwa. Lakini unapewa kitu sawa, hukuulizwa tena wala watu hawana habari. Na hichi ndio katika sanaa ambayo mimi sidharau, labda pengine wanaotunga music au wanaotunga nyimbo za tarabu au wanaotunga mashairi, lakini sanaa hii, bendera ya Rais wa Zanzibar unaikuta imo hii ndani ya gari yake ipo kwenye, yani we, hii ndio serikali ya mapinduzi Zanzibar. Ukienda Ikulu utaikuta ipo. Labda baraza la wawakilishi ndo sijaona kwamba mle ndani ya baraza la wawakilishi ile nembo ya serikali ipo. Utakuta kule bango liko nje, lakini pia halikuchorwa kama ilivyochorwa nembo yenyewe. Kwa hivyo pia mimi wasipendi kwamba vile vitu wanapewa watu ambao pengine kwa kujuana, lakini hebu mwite yule aliyofanya kile kitu. Akikwambia yeye kwamba mimi siwezi, au mimi ninao artist ambao wazuri tu, naweza nikakuelekeza, hebu kaambie fulani akufanyie kitu fulani hichi, sababu nawaamini wanafanya kitu vile kilivyo. Sasa hiyo serikali mimi ndo nasema kwamba lazima wathamini hizi kazi zetu ambazo tunazifanya. Wewe utaona kitu rahisi tu kikisha kufanywa, lakini ukiambiwa hapo, hebu haya anza utunge hiyo, hujui uanze na nini.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.